Karibu sana mwanamichezo, hii ni M15 TV, naitwa Memorasa Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian. Tunazungumza hapa na Uchebe, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Hapo mengi ambayo tutayagusia kupitia kwake, atatuambia. Karibu sana Upe, vipi?
Mimi niko njema, niko poa.
Vizuri? Uchebe, mambo yako ni mazuri kuja kunene
Haya mambo vizuri kwa sababu timu inanipa raha. Bado kidogo tunaanza paredi kama hivi. Si umeviona vitu kama hivi?
bwana, umesahau juzi tu hapa.
Juzi vya nini sasa? Si bahati mbaya tu. Wale tumewafunga mara 6.5.
Hata kama umefungwa mara sita, lakini umeuona mchezo, unakubali mmezidiwa
Mara 6.5 ongeza, mara 6.5. Mimi niwapongeze kwa mchezo wao mzuri wa juzi ambao wameleta upinzani. Mimi ni mwanasoka, napenda mpira. Kwenye ukweli tunazungumza ukweli, pasipokuwa na ukweli tutasema hapa hapa na ukweli. Juzi walitutight kwa kila engo, mimi sikatai. Mimi naamini ndio mchezo ambao tulikamatwa.
kwa masikio
Na mimi nawapongeza kama siku zote ambavyo Simba tunakutana nao wangekuwa wanaonyesha kiwango kama kile pale, sidhani kama tungekuwa tunazungumza Simba amefungwa mara 6. Lakini kwa kuwa game nyingine zote ambazo tulikuwa tunakutana nazo mara 6 mfululizo wamekuwa wakionyesha kiwango cha kawaida sana. Yaani walikuwa wanaingia na nakubali kabisa kwamba wao ni timu ya pili kwenye mchezo. Lakini mchezo wa juzi wamepindua meza, wakatuonyesha kwamba sisi tukubali kwa watu wa pili kwao. Lakini nashukuru tu timu au wachezaji kujitoa na kutambua thamani ya mashabiki na wanachama na wapenzi wa mpira. Kwa sababu gani? Tumetoka Tanzania bara kwenda Zanzibar, hawakukubali kuwa wanyonge kiasi hicho, wakaamua kukataa unyonge. That's why mchezo mwisho wa siku kaishia sare tasa ya bila kufungana. Kwa
kufungana kweli, wakati mlifunga
no. Wewe ubao wa refa unasemaje? Wewe unasemaje
mle ndani, wao wanadai kwamba mmewanyonga.
Ukisema tumewanyonga sisi, ya Dube pia tulinyongwa. Umenielewa? Prince Dube Mpumelelo ni azana
Una hakika wangefunga pale?
eh?
Una hakika wangefunga?
Prince Dube Mpumelelo alikuwa kwenye option nzuri kabisa ya kwenda kumaliza mchezo. Umenielewa? Na sisi tungekuwa tumepata goli, maana wangerudi kwa underdog kama siku zote ambavyo tumewazoea. Lakini kwa kuwa tukupata ile nafasi, refa akaamua kusema ni offside, basi mchezo ukaendelea. Wao baada ya sisi kukosa ile nafasi ya Prince Dube Mpumelelo na Prince Dube Mpumelelo kufanyiwa sabu, ndo akapata nafasi ya kuja kutushambulia, ambao kabla ya ile tukio la offside la wao kudai kwamba ni goal, yule aliyetoa assist alikuwa tayari ameshanawa mkono mpira. Sisi kwa hiyo tuna matukio mengi, umenielewa? Lakini tuseme tu wao sometime wasifike sehemu wakamlaumu mwamuzi, wasifike sehemu wakamlaumu wakalaumu Yanga kwamba tumewadhulumu. No, ndio mpira uliamua uwe vile, umenielewa?
Kwa hiyo wana haki ya kushangilia.
Of course wana haki ya kushangilia kwa sababu wao mara 6 mfululizo, mara ya 7 unatoa sare, usishangilie. Mimi Yanga ni timu kubwa, umenielewa? Nimecheza na Simba nikiwa kwenye Yanga bakuli. Simba hakuwahi tufunga sisi back to back, umenielewa? Na hatukuwahi shangilia sare yoyote tukicheza na wao, licha ya ubora waliokuwa nao kipindi kile. Yanga ya bakuli unaangalia, tunategemea kina Mapinduzi Balama, tunategemea wakina nani? Golini unawakuta wakina Jimmy Kindoki sijui. Unaangalia, yani tulikuwa kipindi hicho ni ovyo ovyo, vurugu shagala, lakini hatukuwahi kuwa level ambayo Simba anapitia wakati huu. Tunasema Simba yuko kwenye stable economic, umenielewa? So tunakuja kuangalia why wao wamekuja kushangilia sare. Mimi wakati huo Yanga
Lakini Uchebe, ukiangalia kwa sababu umekubali kwamba mlizidiwa, ni maeneo gani ambayo Simba aba wachezaji gani ambao waliwawini sana kwenye mbinu zenu?
mimi binafsi niseme of course kwa mchezo ule nilivyokuwa nimeuangalia, Simba hakutaka kucheza na viungo. Simba aliamua kutanua uwanja kucheza na mawinga. Kwa lazima usifu kwanza, line back ilikuwa vizuri, lakini safu ya ushambuliaji ilikuwa vizuri, ndio maana walikuwa wana too tight. Sisi tuliamua kutumia viungo wengi na mwisho wa siku viungo walikuwa wana faida yoyote. Umenielewa? Ndio maana tunaona mchezo Simba walikuwa wameudominate kwa asilimia nyingi kuliko Yanga.
Ndio hicho ambacho pengine unaona
Yes, lazima tuseme kitu ambacho tumekiona na uhalisia hakipingiki. Leo sasa hivi nikisema Uchebe Yanga naanza kusifia kwamba no, Yanga tulicheza vizuri kuliko Simba, ndakuwa sio mtu wa mpira. Umenielewa?
ila timu mnayo.
Timu tunayo, timu ya ushindani tunayo, na tunaamini raundi ya kwanza wametuweza, raundi ya pili narudi.
Waambie wasijisahau.
Sababu Pacome hakuwepo ndio maana imechangia.
Yaani sisi Yanga tutegemee mchezaji mmoja. Umenielewa? Hatutegemee mchezaji mmoja. Sisi kila mchezaji aliyopo ndani ya klabu yetu ni bora. Ili mradi tu ameaminiwa kupewa nafasi na nani? Na mwalimu. Tungemtegemea Pacome Zouzoua na akawepo ndani ya mchezo na mchezo katoka sare, tungesemaje? Tungejitetea kwenye lipi?
Sema mmeweka full mkoko wote.
Tumeweka sasa, tumeweka wote, imetokea sare. Tungesemaje? Kwa ni mpira umeamua.
Kuna muda mlikuwa mnamisi huduma yake.
Of course huduma yake, pengo lake lilionekana, lakini tunarudi kuzungumza mpira. Umenielewa? Mtu kidole kimoja kivunji, tutegemee nguvu ya wachezaji wote. Wao wakicheza kwa ushirikiano inasaidia hata timu kuwa kwenye rate performance nzuri. Kama timu itategemea mchezaji mmoja, performance rate itakuwa ni ndogo. Umenielewa? Siku akikosekana ndo hayo tutaanza kuzungumza, oh, kwa sababu Pacome hakuwepo, kwa sababu Clement Mzize hakuwepo, Yao Yao Tola Kwasi hakuwepo. No. This is football. Football ina takwimu zake. Na football lazima ukubali mpinzani anapokuwa amekuwini mpongeze. Mpinzani unapokuwa umemwini jipongeze. Ndio sisi watu wa Yanga tumefundishwa hivyo mpira. Umenielewa? Ndio maana tulivyotoa sare
Mmewapa heshima yao sasa.
for this game tumewapa heshima yao.
Kwa mechi hiyo tu basi.
Mechi hiyo, kwa nini mechi gani nyingine nitawapongeza? Warudi raundi ya pili, wakitoa sare nayo tutasema is okay, wameendeleza pale ambapo wanaamini kwamba wao ni bora. Lakini kama watakuwa wanashuka kiwango chao, mimi nitawapongeza katika lipi? Is never.
Mechi zinazofuata bado ni ngumu sana kwenu. Mna mechi na Singida, mna mechi na Azam pia. Ukizitazama hizo mechi na Yanga imetoka kucheza mechi kubwa kama na Simba, unaona kitu gani ambacho pengine kuna chochote ambacho mtambulia kwenye zile mechi au kuna uwezekano wa kushinda zote?
Mimi nafikiri kwa sababu kuna viwanja vya mazoezi, ni kazi ya mwalimu kuangalia mapungufu ambayo yalifanyika wakati tunacheza na Simba na mchezo tunavyoenda na Singida, kujua tabia za Singida ni timu ya namna gani na namna gani sisi tuweze kukabiliana nao na kupata matokeo. Otherwise tukifanya makosa tutarudi kujutia tena. Umenielewa? Of course ratiba ukiangalia ya sasa hivi na ratiba ya msimu uliopita havitofautiani. Ukiangalia tulicheza na Singida msimu uliopita, tulikuja tukacheza na Prison kama sijakosea au Mbeya City. Baada hapo tulikuja na Azam, tulifuata na TRA. Ukiangalia na ratiba sasa hivi imekaa vile vile. Haina mpangilio tofauti. Ni vile vile ya msimu uliopita wameileta sasa hivi. Kwa hiyo ni sisi kwamba wana Yanga kwamba hasa benchi la ufundi kuangalia wapi tunakosea na wapi tuboreshe. Kwa hiyo kama tutafanya masahisho yaliyo sahihi zaidi, Yanga tunaenda kuwa bora na tunaendelea kutetea ubingwa wetu. Lakini kama tukifanya uzembe wakati huu ligi sasa hivi inaenda kuchangamka, tunaweza kupoteza na mwisho wa siku ndoto zetu
Kapoteza. Mechi ya Azam hata na Singida tu pazito.
pazito. Yaani tunavyoenda kucheza na Singida na sasa hivi ujue wametuhamishia, tuna sio Zanzibar. Msimu uliopita raundi ya kwanza tumekutana naye wapi? Zanzibar. Yeye akiwa mwenyeji, mimi nakuwa mgeni. Tunamfunga ile goli kwa uwezo au tuseme kwa kutokana na uwezo wa mchezaji. Pacome Zouzoua anaamua mechi kwamba ngoja nifanye hivi ili timu ipate nini? Matokeo. Leo tunapelekwa kwenye uwanja wa Singida kwao. Umenielewa? Airtel Stadium. Sasa hatujui wamejipanga vipi. Umenielewa? Ule uwanja ndo moja na sisi tunaenda.
Kosa mtu kama Dickson Job, Pacome.
Dickson Job na kosekana, lakini sijajua, hatuwezi kujua mazoezi yake ya mwisho yanasema nini. Umenielewa? Kuna Pacome, kuna nani, wachezaji wengi ambao sijajua mwalimu mpango kazi wake ambao wamejipanga dhidi ya nani? Ya Singida. Lakini mimi kama mpenzi na mdau wa klabu ya Yanga naombea timu yangu ikapate ushindi. Hakuna jambo jingine ambalo naweza nikasimama. Nasimama na dua ya Yanga kupata ushindi ili tuweze kuendelea kudominate nafasi ya kwanza na tuweze kutetea nafasi yetu ya kuwa mabingwa. Tukifanya makosa yatatugharimu. Furaha tulionayo inaweza ikaishia katikati ya msimu, na mimi sitamani furaha yangu mimi ishie katikati ya msimu. Tutapambana kufa au kupona, vyovyote itakavyowezekana, ili mradi tu Yanga iwe bingwa. Yaani kwa namna yoyote ile, ratiba iwe ngumu iwe nyepesi, vyovyote vile. Mimi nimeona tayari figisu zimeshaanza. Hii lazima nizungumze wazi. Mmenielewa bwana Naftali? Memo, nieleze ukweli kitu ambacho tunakiona. Tayari figisu zimeanza. Hii naona ni mpango mkakati. Sasa hivi Yanga kwenye huu msimu, huu mwezi mmoja, mwezi wa tatu, tuna mechi, tunacheza mechi 7. Mimi nimeangalia ratiba jana.
Tunacheza mechi 7 ukianzia ya Simba tarehe 1, umenielewa? Ukifuata ya Singida, ukifuata ya Prison, ukifuata ya Azam, ukifuata na TRA, tunakuja kumaliza na nani yule? Kuna mechi 7. Wakati huo Simba
Mpango mkakati vipi?
Ratiba.
Na viporo vingi wengine washamaliza.
Simba No, ngoja kwanza. Mimi sikatai kwa timu nyingine. Mimi na Simba tunatazamana. Huyu ndo mpinzani wangu. Mimi na mechi 7 ukiinclude na ya kwake.
Yeye ana mechi ngapi?
Yeye ana mechi 6. Ukiinclude ya FA na mechi 7, 8, yeye anakuwa na mechi 7. Hamuoni ni mpango mkakati unatengenezwa? Kwa nini huyu awe na kipolo, mimi nisiwe na kipolo? Ni ratiba ni dume dume. Natoka hapa naenda Singida, narudi Dar es Salaam FA. Natoka hapa naenda Mbeya, narudi Dar es Salaam na Azam. Natoka hapa naenda namfuata Tabora TRA. Natoka hapa nafikiri namfuata Fountain Gate. Natoka hapo narudi tena nadhani game yangu yote mpaka tarehe 21 ratiba nilivyokuwa naiangalia zote ni away. Hakuna zaidi ya FA tu nayecheza nyumbani. Wamuoni kama ni mpango mkakati umeanza kutengenezwa? Hamuoni? Mimi na mechi 7 pamoja include na yeye. Yeye ana mechi 6. Hii si sawa.
Tutalizungumza
Hili lazima tuliweke. Na naomba kabisa memo ipeleke hii kwamba tayari kuna mazingira yanaanza kutengenezwa ya mpango mkakati, mtu atengenezwe, inawezekana kwa bingwa. Hivi vipolo hivi sasa hivi yeye hana mechi zozote za kimataifa. Sina mechi yoyote ya kimataifa. Twende kila mtu anavyocheza, kila kama tumeweka baada ya siku 3 mechi, na yeye kila baada ya siku 3 acheze.
Na Doto.
Ndio Twende wote hivyo.
Sawa, umeeleweka. Umeeleweka.
Mimi hilo nitalikomalia. Kama viongozi wangu hatazungumza, mimi nitalizungumza kwa maslahi mapana ya klabu yangu. Mimi niko hapa kwa sababu ya kutafuta furaha. Na furaha inapatikana pande pili ambapo mimi nacheza, yeye anacheza. Ginja nginja kama tulivyokuwa tunacheza. So umeona mimi nimecheza na JKT nimeshinda goli 5. Amecheza na Dodoma amesale. Umenielewa? Nimecheza na yeye nimesale. Twende tunaenda hivyo hivyo, twende jino kwa jino. Ukimwaga mboga na mwaga nini?
Asante.
Asante.